Wanga mwanamuziki.
Yeah.
Si utufungie na kiverse manze.
Kamistari kidogo.
Yeah.
So there's this kuna hii mistari niliandikaga. Okay, I'm just going to expound on it kidogo. There's the chorus ilikuwa ni tu, "Oh yeah, I love her teddy bear. Oh yeah, I love her teddy." Nilikuwa na relate to the one teddy bear. Do you know that I was singing about teddy bear na sikuwa najua teddy bear ni nini?
Mm.
Like, hey champions, it's your boy Lime in Africa here. We're chilling at Jaba Podcast. This is the home. This is the place that you don't want to leave because we're out of this just memorable stories about our lives, about our politicians, about our job takers and the people who are now just in business, and about our middle class, our rich class, and the people who are lower class in the society. But we are more of the septic of the manners of which we live in this life. So here in Jaba, we discuss everything from the root of things to the beginning of things to the climate change. I mean, everything: drugs, money, women. We're all about the love, we're all about the vibe. And right about here, I'm supposed to be introducing some guy who is supposed to be sitting right here, lakini sasa juu amekladi leo na wao sijui nini nini, ameona ni introduce. So hey, Adibenze, hebu kuja hivi. Hebu kuja.
Hey, man, man, hey. How is everything?
Leo amevaa koti, anakaa mtu wa SDA kama kawaida, but you looking good, bro.
And I'm smelling nice.
Ametu and he's smelling nice.
Yeah, watu.
Ni madauni tu, madauni tu leo.
Hiyo nyinyi hamtasikia lakini
Yeah, the guy is smelling nice, by the way.
minimum.
And hey man, how's been your week, bro?
Hey, my week has been cool. Nimekuwa up and about.
Yeah.
Hapa studioni hatujakuwa na macustomers lakini bado ni Januari, lakini sasa tunaingia April.
Oh, but mambo bado yeah.
It's the month now.
Yeah, and Kenaz manze, how are you doing, bro? Unajua it's the first time you're here in the podcast, and bro, we've been having you for a minute hapo hivyo background, wewe ndio umekuwa ukifanya maharakati za ku make sure tuko hapa. So unasemaje, bro? Umekuaje? Harakati zako za job?
I've been good throughout the week, though kazi haiko vile anasema, but we are surviving.
Yeah. Yes.
Kidogo kidogo tunaona mwangaza imeanza kutoka.
Yeah, manze. Mwangaza imeanza kutoka.
Yeah, imeanza kutoka.
I love that word. Mwangaza imeanza kutoka.
Yeah.
Yeah,
Hii mwangaza yenu inatoka siku gani? Because sahi bro, hakuna job bana. Like do tu haicirculate Kenya venye inafaa icirculate, unaona? Hata sisi manze we've been having, okay, me I can't say I've had the worst week because me the worst week yangu ya biashara ni week one, the first time I ever started doing what I do.
yeah.
I do for transport. So the first time I started that transport, that was my worst week.
Mm.
Sijaona wiki kama hiyo kwa transport business yangu yote.
Yeah.
Bro, kuna watu wanaanzaga biashara na wana introduce you, like unapata mtu ameanza biashara leo and then leo amepata maclients nini nini and then anapatiwa courage.
Mm.
Yeah.
Mm.
Bro, bana mimi nilikuwa nakuja bana,
Unakaa.
nakuja kwa stage na narudisha tena tuk tuk naenda parking.
Eh,
By the end of the kesho tena nakuja kwa stage na narudi.
Unaonja kuia.
Na sasa tu ni kazi.
eh. Watu wanaenda.
Kila mtu anaenda kazi until my neighbor ko like, "Hey bro, rada ni gani?" Ko like, "No.
Mm.
Koja tu. Siku moja hata mimi nitakuwa natoka na wewe pia utakuwa unabaki." Yeah, and nowadays, man, like
Yeah.
Yeah.
God has been grateful, God has been faithful, and sahi at God has been grateful. Scratch that. I've been grateful because God has been faithful.
Yeah. Yeah.
So man, mimi I've been grateful.
Pula pula. Yeah.
You God amekuwa faithful. And manze mimi sijaona anything like that. Mi kuna vitu zingine za God amenifanya kwa maisha yangu jo zenye bro, it's not even like I want to say that ati nime hard work alafu sasa nika achieve. No, it's like totally God from
Manze ni God.
Yeah, niko.
what I've planned and what have happened. They are opposite.
Mm.
Ume plan ati bro, mimi nikipata tu hata ka 20,000 mimi niko sawa.
Mm.
Umewaka manzi unaona hii 20,000 inakaa.
Unasema, yeah.
Then instead of 20,000 unapata milioni.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Like totally ina blow your whole thing. That is how God amenifanyia kwa maisha yangu. Like my hopes and my strategies and my goal imekuwaga hapa.
And then yeye anakuja tu ananifanyia kitu kingine huku. I'm like, yenyewe I didn't manage. I siku manage shit. Siku imagine inaweza kuwa hivi.
Yeah.
So I'm just more of manifesting and everything because God amekuwa faithful. And mimi na hope that maze the same God atakuwa faithful, atakuwa faithful kwa nyinyi na you guys bana mta achieve vitu zingine nyingi sana because me I'm believing him na nimeona vitu amenifanyia.
Exactly.
Na hata time yenye anifanyii shit bado niko tu like yenyewe leo yenyewe ilikuwa, jana ilikuwa very bad day for me because jana ilikuwa, oh, naenda job hivi kidogo. I can't say it's the worst day, but nilivurutwa. So unajua hii transport business yetu, ukikwama ukiavu kupiga msee akuja kulete town
Yeah.
Lazima utoboke pia.
lazima utoboke na hiyo job pia unamwachia because sasa nilikuwa nimeenda job, nilikuwa niko halfway kwenda job.
Yeah. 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 Yeah.
Unatoa vitu unamwekea, anaenda na deliver ama anakuja na kuvuruta mkirudi.
Unamwekea anakuvuruta mkirudi.
Mkienda garage.
Unakaa hapo tu, okay, ni sawa, lakini sasa nitadu.
That's how life is.
So life imekuwa hivyo, but hata jana I'm still grateful to God because amenipea life, amenipea at least some food on the table, and man, there's no one I'd rather be grateful to than God.
Yeah.
So nyinyi, everything is going to be okay. Everything is going to be okay.
Yeah, you see, kuna juzi tulikuwa tunaambiwa pale church, ilikuwa some leadership training.
Yeah. Yeah.
Tulikuwa tunaambiwa if you try God, yani ukijaribu Mungu na tithe tu kidogo, leo ukampatia Mungu akakupatia thao na ukampatia 100, the next time God is going to give you 2000 shillings or maybe 10,000 shillings.
Mm.
Yeah, so unaona Mungu kuna venye tu if he sees your heart, you are this some guy who is just having this larger heart to accommodate him and to accommodate everyone around you, God is also going to accommodate you. And yeah, I can also testify that last year, man, hata mi Mungu alinifanyia maajabu, maajabu yani.
Alikuintroduce.
Yeah, Mungu, mimi sasa unaona wewe ilikuwa we
Ilikuwa ni kusota first day na second day ilikuwa ni eh.
mimi nimeingia hapa sijamaliza hata setup already niko na client.
God damn, bro. Hey, yako. Hey, yako manze.
God works in a very mysterious way.
Hey, yako.
For that case, even what you have just said, when I'm also going as staunch as the way he is, but there is one thing where God has put this thing that test me in this.
Yeah. Yes.
By this tithe, test me in this. That's where God requires us to test Him through paying this tithe, and you will see the blessing coming.
Okay, mimi si ati niko against tithe, unaona?
Mm.
I'm a fan of tithing. But then
You are a fan of tithe. Wewe unakaanga tu huku ukikia, tithe.
See, it's more niko nimetithe before, unaona? I've been taking some loans and my mom, unajua, amekuwa akiniambia, yo, every time you take a loan, 10% chukua upeleke God. But then now literally unajua yenyewe 10% sipeleki God, napeleka maybe pastor fulani ama to the church or anything.
Mm-hmm.
It's not like we have like a direct bridge to God, like shika 10% z napelekea msee.
Yeah.
Literally some human being unaweza ona, you know?
Yeah.
So I kind of felt like, na si kwa ubaya though, nilikuwa na feel kama because there's tithing and then there is kuna hii ya ukitoa do yako upe ma offers nini, kuna term inaitwa, zote ni offering, but then kuna sijui ni four types of offering.
Mm. Mm.
I saw that from this Mic Cheque podcast time yenye walikuwa na interview Pastor T.
Mm.
Pastor T alidescribe hiyo offering vizuri sana. Kuna four types of offering. Kuna hiyo offering unapea msee like an orphan or like nini, like unasaidia wasinyi, whatever whatever. Kuna jina hiyo help, hiyo offering, but to that person umekuwa Mungu wake.
Mm.
Unaimagine mtu alikuwa msick, ukuja ukapay bill, ama mtu alikuwa like ana mbele ama nyuma, leo alikuwa anaenda kulala njaa, ukakuja ukampea hiyo supper, unakuwa Mungu yake, anaona ni kama God ame pray to God, alafu wewe ukakuja ukampea zamani, anaona ni kama God ameanza prayer yake through wewe,
Mm. Mm-hmm. Mm.
Exactly.
unaona? So hiyo pia kuna like inakuwaga something, unaona? And then now kuna hii ya church, obviously ya 10%, and then sasa kuna offering ya church yenye tunapea, like unapata after the tithing ile yenye 10% of your harvest or whatever whatever.
Mm.
Kuna hii ingine tena mnapeaga ya maybe church development na kila kitu nini. That is pia unatoa kwa moyo yako, bro.
Like you had to be very faithful to the church kutoa hizo vitu. Juu kuna watu watatoa 5 bob na kuna watu watatoa 1 million based on the faith that they have in the church. So mimi, yes, I've been tithing before. Na sisi kata nimetithe like mara mbili mara tatu. But then I kind of believe in their whole
Mara mbili mara tatu in your life.
Okay, sasa acha kuniweka kwa spotlight hivyo bana, mimi nimetype.
Okay.
Wewe jua tu nimetype.
Okay.
And once or twice or thrice basi. Tuende hata four times basi.
Or 10 times.
Kana is account.
Mara mbili mara tatu.
Kana is account. But what I believe more, I found out that what I believe more is hiyo kusaidiana. Because I kind of feel like sahi niko nimekwama. Una imagine nimepata hata job from like my job sasa, the transport one. Umepata hata job unafaa upeleke mzigo hata Kisumu. Then ni usiku and then umekwama katikati ya forest fulani yenye maybe watu wa you are so like because unajua hizi vitu hazitumiangi message. Unaweza kuwa umetoka garage bro, umefanya service, kila kitu iko poa. But then there's just some, kuna waya tu fulani maybe iliingia kwa engine ama there's something small hivi huleta shida and then umekwama katikati na ni saa 6 maybe usiku. Hebu niambie there, utakuwa unahitaji tithe ama utakuwa unahitaji mtu anakuja kukusaidia in the immediate point? Honest opinion. Wewe.
One thing ambaye naweza kuambia, umetype, then you see this no one who has ever seen God. God is you, God is me. God in his spiritual being ana work through you.
Yeah.
Yani na hata shetani pia, shetani ni wewe na shetani ni nani? Ni mimi.
Ah, mimi si shetani bro.
I'm just giving a rough example. Yeah? Si eti sasa wewe ni shetani. Like what you do will make you look like him or will make you look like who?
Yeah. Yeah.
God.
Yeah, God, yeah.
So the moment umetithe ama the moment umesaidiana, yeah, you've done something that ought to have been done by who?
Yeah.
By God himself. So the moment umesaidiana, Mungu naye ni nani? Atakuja through some, yani ni Mungu anashuka through someone, then anakuja anafanya nini? Anakusaidia out of the blue somewhere.
Out of nowhere, out of nowhere.
Yeah. Sasa unaona, ukipeleka tithe pale, you have faith umepeana nani? Mungu. Hata ukinipatia, umepeana nani? Mungu, because God created and us, and that spirit of the Lord is living right within us. Kuna vitu unafanyanga and then later on you're like, oh, what did I do? That's the spirit of the Lord that is now revealing to you what you ought to have done, what to have done. Meaning Mungu ni sisi. Mungu mwenyewe ni sisi. Ni venye tu sasa tuna complicate maneno na
Mungu ni sisi.
Okay.
Why am I having a hard time?
One thing you need to do, by the way, some people are avoiding tithing that they say, okay, why must I take it to the church? Pastor is already well off. Why should I do this? No, that's the same spirit was there. When this woman in the Bible alienda kwa Yesu akamwaga mafuta, then this man started complaining,
Huu dem mwenye sijui si kuna venye alikuwa malaya, si ndio?
Mary Magdalene.
Judas. Yeah. So yeah, alikuwa Mary
Alikuwa Mary Magdalene.
Yeah, the
Mwenye
Magdalene.
harlot.
alienda akaosha
Yeah.
Na the tears and then the perfume.
The tears, then aka hiyo the perfume.
buda, lakini alifanya service ingine noma.
Yeah. So these people are complaining, oh, hii ingekuwa imeuzwa ingesaidia watu.
Like, have you watched, okay, just a minute. Umewatch video, like umewatch story ya Jesus, like the movie?
Yeah.
Bro, achana na ile ya kitambo. Kuna hii ya modern sasa imeactiwa tena story ya Jesus. Buda, hiyo clip inakuwa noma. Hiyo clip ya Mary Magdalene kwenda kuosha Jesus. Man, I've never seen such. We Mary Magdalene ni mzima zeni, walitafuta tu some babe na ule that's hey, walitafuta dem mwingine mnoma, mnoma, and then venye analia and then the tears, anawipia Jesus everything with the, and then she had like the long braids and everything, like Ukiona movie bana utafall in love no sina manzi.
Yeah. Na utamani kuwa huyo Jesus.
No, like yo manzi. Me I just want to be Jesus, bro. Ni vile alikuwa anamguza utambao kwa wewe ni Jesus wewe. But the Bible inaikoti kama ni kitu kingine tu kidogo sana, but these people now acted in the kidogo part.
Kidogo. Kidogo.
Unacheza bana.
And it's a big thing.
It's a big thing because maboys wako wamekaa hapo wanaona
Okay, so what's happening?
ni kama ni foreplay fulani mbele yao.
Okay, so what?
Because Jesus angebao tu si angemwambia hiyo si twende hivi.
Nani wapi room nyingine iko?
But Jesus ni nani?
So what I was trying to bring is that at some point you can find yourself, you're going to church, but there's somebody who is having a problem.
Jesus ni Jesus. Yeah. Yeah.
Mm.
So this person, you are saying, ulikuwa umetenga tithe yako, whatever yako, unaenda nayo church.
Mm.
But umekutana na mzee ako kwa shida.
Mm.
So you will not just say and look the other side, like the other people, all these scenarios are there in the Bible.
Mm.
You can think of the Good Samaritan. These other people were just passing by. But this person was having a problem.
Lakini yeka. Yes.
Mm.
So instead of passing this person that you have the tithe, you can help at that situation.
Mm. Mm.
But you should not stop tithing because you are saying, okay, one day, one time I'll meet somebody who's in need so that I don't tithe, I'll help that person.
Mm.
Mm.
Yeah, you just do your part. But when it is a situation whereby your help is needed, do that.
Yes. Oh, so okay, what you mean is niseme sasa nimechukua do na napeleka naenda tithe.
Mm.
Okay, naenda kutithe.
Yeah.
Niseme niko nime make 100 G's after niko na 10K.
Yeah, 10K.
Mm.
Which is so rare, but niko na 10K.
Yes.
Mm.
Nimeenda kutithe hii 10K.
Yeah. Yeah.
Bro, 10,000 umeenda kupea. Nika literally umeenda kupea pasi 10,000. Pasi ana ball kukuliko. Put that in mind.
Mm.
And then napatana na maybe orphan fulani ama napata tu na msa ako na shida yenye hii 10,000 yangu itatua hiyo shida yake.
Mm.
So the right thing to do is kuhepa huu msee niende nipe pasi mimi ana ball kuniliko, ameomoka anyway, ama nichukue tu hii 10K nipe huyu msee.
But sasa huiangalii na way that huyu ameomoka na hii, you see,
Mm.
I'm just stating the fact, like, okay, we can sugarcoat it all we want, but we all know that, nigga, are you richer than your pastor?
I'm not, but then sasa
Yeah. Okay, kuna time I hope that we will all be richer than our pastors.
Mm.
But right now, maniga, those people, like, they are older, they are now more experienced, and they are richer than us.
mm,
Mm.
So what I mean is, I'm not trying to make someone richer with my money.
Mm.
I'm not like hating the whole service and everything. I'm supporting, but I'd rather go and chukua do yangu na nipeleke kwa place yenye yenyewe inahitajika, place naona nitaona it's like it's a reflex tu.
mm,
Mm.
Naona tu hapo hivyo effect na affect, like hivyo.
mm.
Wamesota, nimekuja niko buy food, wameshiba fiti.
Mm.
Haya sasa,
Amekosa job, nimemtafuta job, amepata. Like it's a react, hiyo reaction iko.
yeah, that's nice.
Mm.
So I'd rather go to place yenye na kuna kitu yenye na miss, nachukua hiyo shit na finya nayo na complete nayo hiyo hole, and then everything is okay than going and
So let me ask you one question. What if you had already tithed and somebody is in a problem? You will help.
bado nampea tu, no, as long as, bro, mimi I'm saying that as long as niko na like damu mimi nitatenga kwenda kusaidiana. Hiyo ni ukweli.
Mm-hmm. Yes.
Na utatenga ya tithe pia.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Bro, I'd rather saidiana than tithe. I'm sorry, but I'd rather saidiana than tithe.
But then
Mm.
unaona maybe in our church there is a very organized system penye ukitoa tithe uta understand yenyewe ni tithe nafaa niitoe.
Mm. Mm.
You see there are other churches penye ukitoa hii tithe inaendanga kwa mfuko ya ngwete ambaye anaitwa pasi.
Mm.
Lakini kwetu huko ukitithe, hii tithe tuseme mimi na earn 1 million.
Directly. Hakuna mahali inaenda tena. Mm.
Na earn 1 million.
May God bless.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen. Mita. Hii Kenya yetu maybe uanze tu kuhang out na kasongo kidogo huko. Au utaanio mita.
Alafu unaona nikitoa 100 Gs. Ni 100 Gs ama 100 Gs?
Ni 100 Gs.
Yeah,
10% ya mita ni 100 Gs.
Yeah, so 100 Gs ina
Pesa nyingi.
mm.
Inabaki so nimepeana 100 Gs church. 10% ya 100 Gs tena inaenda to the conference. Then 10% ya hii 100 Gs inabaki church. Kuna vitu kama kuna church generator, sijui nini. So itasaidia hapo.
Of course, as in sijai
And then hii 10% pia inaenda pale pale juu.
what I'm saying is breakdown yenu, unaona, ni the same tu na any other church, unaona? Like sijasema that, unaona, of course most of pastors ndo wanakula hiyo do, but kuna a very like kuna churches zingine zenye kama like your church ama like my church, unaona, like mi pia kuna church nilikuwa naenda, like siku hizi siendi church, but there's a church I always go, unaona, naenda different churches, but from like my ile church nimezaliwa, unaona, I'm saying that these people walikuwa na structure. I think wako na structure, unaona. So I'm not saying that yo whatever ati there's a way that wanakula do ama anything, because kuna structures hapo. Nikipea pasi do, najua kuna zenye, because hiyo church pia kuna orphans wamekuwa sponsored hapo.
Yeah.
Yenye hiyo do yangu at least ka 10% yake itaenda kwa shule ya ama orphans, ka 10% yake itaenda kwa maybe ku develop church, kwa whatever yake itaenda kwa nani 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 nani. Yes, they have this breaking down, unaona. But devil ni nani?
Yeah.
Bro, devil anakuwaga hapo, inaweza na kwa orphan inafaida 10% na maybe ni 5%, alafu sasa hii 95% yote hata si pasi amekula, maybe ni msee tu fulani alikuwa anachukua hiyo offering, ameenda, nimetoa 10,000, yeye hata hajapeleka 10,000, amepeleka 1000 juu alikuwa na
Badala iende huko.
Yeah.
mashida zake zingine hapo hivi, unaona. So in order to hizo ma mistakes zisifanyike, I'd rather be accountable for my money than making someone else decide what to do with my money. I'd rather just be accountable that niliamka
Then in this case we unasaidia Mungu, we umeamua ni unasaidia Mungu kazi, unasaidia Mungu kazi yake.
Unasaidia Mungu kumanage pesa yake
kiaje.
Si sasa unaona, I want this money to be accounted for.
to be used this way.
Yani each and every coin should count.
What I mean is na unajua sahii ukitoa offering, but then sahii unajua ukitoa offering, hata utoe offering sahii alafu pasi achukue hiyo do yako yote aende kwa club alewe nayo.
Ni kama unasaidia Mungu kazi wewe.
Unaona Mungu anajua wewe wenyewe ulitoa offering.
Yeah, and you will be blessed.
Unaona? Unaona?
Wewe utabarikiwa.
Yeah, that is the best, by the way.
And you'll be blessed, unaona? But pasi atakuwa ameenda maybe ameongeza kwa ile do yake akanunua V8, ama ameenda akachukua ho wake akaenda nao club fulani nini, unacheki? It's God hatuko naye hapa. God ako juu heaven. But pasi ako hapa. Kumaanisha naweza ona literally kenye anafanya do yangu na inaweza ni bore vibaya sana.
So let me tell you one thing.
Unaona? So I don't want to feel that like you, I don't want to be resentful after like naona umsi like I don't want to feel that way. I don't want to be resentful nikiona hiyo shit.
Wewe peana.
So I'd rather just go where najua vizuri that cheki nilisaidia hasi, na hata kama these offers don't turn out well. Ah, si orphan tu peke yake. Unaweza pata mtu ako na shida. Akumsi bills zimemkataza kupea ama ni like I'd rather just be the helping hand. I literally helped this guy and sitaki anything, like sasa nilimsaidia nika keep contact. Nimemsaidia na nika left. Sasa kujua hiyo itanipiga, like itaniweka niwe na that peace of mind that check mimi nilisaidiana tu na oh, uliona, oh, alikuwa na pretend ati yako sina, kumbe, oh, kumbe ile ndo yangu hata oh, hiyo nitakuwa najua baadaye, unaona. But then I'm not going to like stick around juu oh imefanya aje na nini. I'm going to go there, help and leave without knowing you, because mimi, to me it's more peace of mind too. Naona kama hiyo itani make either itanipea peace of mind than going and helping some, just niende to a random church alafu sasa nipe nitoe tithe, alafu sasa naona pasi fulani anapita hapo manzani niko kwa road alafu ananimwagia matope, naona yenyewe huyu ni pastor. Niko like
But then
Okay, but
huyu msee alikuwa amesota, kumbe shida yangu. I'll start reasoning that way.
to me, what I believe, 10% of your earning is God's. 10% hiyo ni mali ya Mungu. So the moment mi nimetoa, kazi yangu ni kutoa. Nikishatoa vile itakuwa inatumika, sijali.
Buda, hapo sasa ndio maana nakwambia bro, you must, mimi na feel bana religion imetu brainwash bana.
Yeah, because that is your duty, that is the duty. Wacha tu nimalize. Sio mambo na religion.
Wewe uko sawa.
The moment you are a strong believer of the Bible and you are a Christian, you will know your duty.
Mimi siko sawa.
Duty yako ni kutoa hiyo.
Do you know how well they preach about offering?
Ukishatoa vile itakuwa inatumika sio jukumu lako. And number two, the moment hujatoa, Then uko na shida hapo.
Buddha. Ah, buda, mimi I'd rather have that problem.
You have a problem. So mimi sitaki nikuwe na yeah,
Ati nimetoa alafu sasa si jukumu langu kujua venye imetumika.
It's God's work now to
that is God's work.
It's painful.
Kutoa hukumu ni kazi ya Mungu.
I know it's God work. I know it's God's work, lakini it's very painful.
Yeah.
It's very painful to know the fact that okay, check, amebaga before na hata hizi do za watu huwa anatumia nao in bad ways, but mi natoa tithe. Ebu just toa tithe, uko na hiyo fact like natoa tithe kwa msee na msee anakulaga do, but bado natoa tithe. I've worked hard for my money, bro. We all work hard for our money. And then you go give someone who you know, ebu you know, uko achana na hata msee hujui. Because from your statement inamaanisha that you don't care. Like naweza ingia tu church na church yetu yenyewe huu pastor hukula do ya tithe. Tena na squander vibaya sana. But God, mimi ni Christian na uliniambia nitoe, so acha tu nipe. Bro, never. I'll never do that.
So
But then,
I'll never do that.
your belief is unapeana huyu. The moment utakuwa umejua unapeana kwa Mungu, then hautakuwa na hiyo shida.
yeah.
Napeana kwa Mungu, napeana kwa Mungu through huyu.
Yeah. Yeah.
Yeah, but then sasa wewe you have this direct connection with God.
Yeah.
Ndio maana kwa nimekwambia ukipeana tithe, jua umepeana Mungu and then you will have some peace of mind, peace, perfect peace.
Yeah. Peace of mind.
Juu ile ukipeana Mungu ujue ni hii kitu nimepeana kwa Mungu. Sasa venye itatumika ni jukumu la Mungu kuangalia enyewe hii pesa, because si eti sasa we are defending this eti mapasi wetu wanakuanga faithful.
Angalia.
We've seen a number of them mess with our money, yeah? Kama hii camp meeting offering siku hizi ukienda every church ni ile tu goluru mitkije, goluru mitkije hiyo kwa kizungu inakuwaje? Camp meeting offering, camp meeting offering.
Inakuwa
Hizo ndio vitu wana preach. Juu umejua hii camp meeting offering nasikianga kienda conference hiyo inakuanga ya conference, na ujue church kama yetu inatoanga mita plus. Haya, hii church ya hapa next pia itoe mita plus. Ikuwe tu mamita mamita, utaenda
There are so many meters. So many meters.
wewe utaona at the end of the day
Buda, zinapelekwa zote Ranen conference.
yeah, na hizo zinabakingi hapo, and then that money is being embezzled, that money is nilisikia sisi we Luos, we not we Luos, the Kalenjins, they kuna hii embezzlement.
God damn.
What's the difference between misappropriation of funds and embezzlement? And na kuna hii nyingine, kuna mtu akipewa pesa anaenda kuinvest. Umejua hiyo ndio misappropriation, yani umeitumia vibaya, but then bado itasaidiana. Kuna yule yenyewe mwingine akipata anaenda na keep chini ya kitanda, na sasa watu wanalia, "Oh, hakuna pesa, oh, hakuna pesa."
Na yako na yeye.
So unaona kama sahii kuna watu wameficha mapesa kwa magunia na mastaff, hawajaweka kwa banki ili itumike.
But unajua
Ndio maana unaona sahii hakuna hiyo pesa yenyewe, juu watu wamezificha chini ya vitanda, yeah.
Yeah, true. But people don't believe in banks no more, bro. Like, when we talk about it, man, people don't believe in banks no more because like the interest rates, naona, and yeah, najua sahii ilireduciwa kidogo ndio, but people still don't believe that
Mtu anaweza nikipia bank pesa.
like someone mtu I'd rather like have a vault. Bro, hata mimi nikifika, there's a stage of life nikifika, I'd rather just have a vault. Nikuwe tu na vaults kwa maybe houses zangu tu ziko different locations na nipata like 70% of do yangu inafaa iwe like penye naweza access nikitaka sahi. But unajua with the bank kuna like there's a way. Nimekupea do yangu nikipie, but nikikujia pia unaniambia kuna venye nafaa nikujie. Unaona?
Unalimitiwa, ya.
Na nisipokujia hiyo time pia unacheki fanya hivi, mi do yako unajua huwezi kujia, like kama ni mita manze huwezi toa kwa ATM. Sasa itabidi umengoja hadi kesho asubuhi uamke asubuhi ukuje. Na si ati unaweza toa kwa cashier pia, utaenda tena uongee na manager ya hiyo bank, ndio manager pia make sure that kwa ATM kulikuwa na mita. Kama hakuna mita itabidi ungoje the next time. Si unajua mafago zikikuja zikileta do hapo ndio wakileta ukuje deposit utoe hiyo share na documentation lazima na uje utuambie, mbona ni mita bro, na mbona unataka kuenda kufanya nini? It's my bro, I gave you my money, man. I gave you my fucking money. Now you want to show me how to use my money now, unaona?
Si ni juu wanakufanyia vitu kama wana insure hiyo money.
Sijui ni insurance ama ni nini, it's some sort of safety.
Yeah, banks are insured, ndio. I know you kept my money safe, but why can't I just, okay, ulinikipia safe, unataka pesa ngapi kunikipia share 20 sawa.
Mm.
Nikupe 20, nipe do yangu. Why can't isiwe kitu yenye kuna like people, rich people say that process yenye unafaa uende ndio uchukue do yako ndio ina bo.
Yeah, that.
Set the fact that they can't be kept, inaweza kipiwa tu hapo. Sasa mtu anakuwa so rich, ana own the bank now. Ana start bank yake. Me if I'm being serious, I'm being very honest. Mimi nikikuwa that rich, I'll just start my bank.
Na wewe pia utatreat watu hivyo hivyo.
Wewe pia utatreat watu hivyo. There is something you need to understand.
But as long as do yako iko hapo na mimi sina process ya kuichukua.
Though I'm not an expert in finance, but there is something I know with money.
Eh.
Yeah,
It needs to circulate so that it can reach the hands of anybody.
true.
Nobody owns money that hii do ni yangu.
True.
Hata the former president, Mzee Kenyatta, picha yake ilikuwa kwa pesa, lakini hakuwa ana own hiyo pesa ati hii sasa ni yangu, lazima ikuwe tu kwangu.
It must be nice, man.
So that rotation of cash, the circulation is very important.
Yeah.
So the moment you keep yours in your own house somewhere or whatever place, it means that there will be scarcity of funds, of cash. That flow is not there. So we'll have that. We only have, let's say, for example, a country has printed like 10 trillion. So when we have 10 trillion, then this 10 trillion, some three people have kept, let's say, 5 trillion somewhere in their own houses.
Let me tell you.
The rest is in the bank.
Imagine.
Now this other, the rest, this five is what is being used. That's just an example. You will find that there is a scarcity of funds, of cash, but at the same time, you can't print more because the moment you print more, the value goes down.
So let me tell you how this thing works. Ndio maana nakwambia si ati bank ndio hufanya circulation iwe possible. Z.
Yeah.
Mm.
Bank, by the way, even kutoa bank, utoe bank from the, because bro, the word money, do ilianza without bank. Banking ilikuja after do imeanza.
Mm-hmm.
Unaona?
Mm.
Money ilikuja kwanza ndio banking zikakuja. And bank was just like nigga tu ali come up na profit.
Mm-hmm.
Anataka ku make profit over this money. Unaona?
Mm-hmm.
Mm.
Anataka kukipia money hapa peane wasee pia wafanye nayo biashara na
Mm.
Apate profit.
so that is just a business yenye ilitokea after do ilitokea. So let me tell you how this works.
Yes.
Example, drug dealers. You see, US economy was run by drug money for 2 years.
Mm.
Kuna hiyo time yenye walikuwa na a very economical whatever inasemaga nini, crisis, economical crisis.
Mm.
Kuna this year zilikuwa sijui ni kama 1990s something to 2000 hapo.
Hiyo ma recession and stuff.
Yeah. And drug money ndio ilikuwa na run economy.
Mm.
Drug money haiko kwa bank, but it can belong to the bank.
Mm. Mm.
Unaona? Ni kama sasa niko na do yangu.
Mm.
Mm.
Niko na kama bilioni yangu nimeweka kwa vault.
Mm.
Bro, if I'm a drug dealer sahi, unaona?
Mm.
Mm.
It's not like I own everything. I don't own any everything. Maybe mimi ni ule mtu mwenye mimi huchukua cocaine in large sum.
Mm.
Alafu nakujaga PV and then I remodel them na ikakuwa maybe smaller time, alafu sasa nauzia wasee. Unaona?
Mm.
So that mimi hata siko involved by the because mimi sasa nakuja per kilo. Kuna mtu tena hata ni drug dealer fulani mwenye yeye sasa anachukua kilo moja tena na anaiweka kidogo kidogo tena anaiuza kwa streets. So unajua
And then that's the beauty, the fact that inatumika.
that's what I'm saying, that I can be selling my shit, unaona, to someone, of course nakuja na cocaine yangu, afa nakuja na cash.
Mm. Mm. Mm.
Na nachukua cash yangu naika kwa vault. Time naenda kuchukua hiyo kitu from the plantation, itabidi nimechukua tena cash, nimepea farmer.
Umepeana. Yeah.
Farmer hata whatever, unaona, but my cash, my profit mimi na make.
Mm.
Unaona? Profit yangu, oh, nataka building fulani, nitachukua tena hiyo don't need to know your shit. Unaona? Do yangu ina circulate, but haiendi kwa bank, haiendi kwa bank.
That is still circulation.
That's what I'm saying, that it's not like the bank ndio inafanya do circulate.
Mm. So what I
Naweza kuwa tu na bank yangu kwangu, like mimi sipeanagi do kwa bank, like mimi do yangu inakuwa kwangu, but bado ina circulate because na transact na dai do.
mm. Mm. Mm.
Nataka chakula, nachukua hii do yangu naenda na buy chakula, narudi ime circulate.
Mm.
Nachukua hii do yangu naenda na buy plot, imekuja. I just make sure that I make profit and I
To me, I thought you could just put it here. You say, hii ni profit ya 5000. Nimeweka tu hapo.
Sasa hiyo, okay, hiyo profit ya 5000 ukisha.
Umeweka tu, hautumii, si uko na ile ulitumia kuleta hiyo 5000
Yes.
Mm.
ndio unatoa tena unaenda kutumia. But hii 5 ingine ikikuja tena unaweka tu hapa utumii. That is what I meant. But if you can go and use it even in the whatever business you are doing, then it is still circulation.
Yes. No, imagine kuna kwa nasema kuna msee mwenye amekuwa kisave Ni kama sasa kuna msee amekuwa akisave maybe even like a billion within maybe at 10 years.
Mm.
Amekuwa amepata mita ameweka hapo nini. Azitumikage, azitumiki, but ameiweka hapo hadi zina sum up to 1 billion, unaona? Iko tu hapo kwa saving yake.
Mm.
Ni do yenye haitumiki kabisa. Iko hapo kwa savings, unaona? But the business money involved, because kama unapata calculation ya do inakuwaga hivi that unapata do if like iko na tuko na 100 notes. Sasa tukiproduce 100 notes tunadai kurun economy.
Mm.
Half of it ndio inafaa irun economy. Because half of it inafaa iwe like iko stagnant, iko kama profit whatever kenye watu wata keep to, because the people will must keep the money.
Mm. Mm.
So sahii do hata ikiwa printed 100 notes, the immediate calculation up even inakuwaga half of it.
Mm.
As long as half of it ina run into the economy, it's good.
Mm.
Mm.
Hata kama half of it imepotea kabisa ama watu wamechukua kwa store, it's not going to fuck up the economy.
Mm. Mm.
Tukumaanisha the economy inakuwa tu factor kama maybe the 70% of the money yenye uliprint imekeepiwa somewhere, na sasa ka 30% ama ka 10, kama Kenya sahii bro 10% ina run.
Mm. Like right now ni 10%.
Imagine 90% of imewekwa mahali.
Imewekwa mahali.
So sisi tunacheza na 10% na bado ndo tunanunua majieli.
Ambaye tena hiyo 10% ilikuwa iende church. So kumaanisha ikienda church
Hiyo ni pesa tunarun na pesa ya Mungu.
Bro. Hii mambo ya na cheni nayo. Hii 10% ndio tunacheza naye hapo, unaona?
Tithe ya Kenya ndio tunarun naye.
So ya Kenya ndio tunarun economy.
yeah.
So imagine that, because as long as economy ina run 50% of the notes, bro, but that is a very good economy, very good one.
Mm. There is something which my Minister of Finance alisema ati badala ya watu wachukue pesa waende waweke nje. What can you say about that? Waweke tu hapa ndio.
Iran, because obviously ukiweka do hapo hivi, unaona?
Mm.
Yes, unaweza kuwa una save do, unaona?
Mm.
But let me tell you, business inawaka hivi.
Mm.
A very literal example, niko na thao.
Mm.
Nimeenda, let me do an example like nauza kitu kama kenye inaweza cost thao, maybe nimeenda kuchukua maziwa, right?
Mm.
Mm.
Hii 1000 nimeenda nao Masai Mara ama kwa Masai tu hapo hivi kuchukua maziwa.
Mm. Mm.
Kumaanisha in this 1000 nimechukua maybe hata 100 for transport ya kuenda, maybe niseme 100 ni transport ya kuenda na kurudi, and then 900 nimechukua na maziwa.
Mm.
Then I'll have to come here na niseme tu niko na immediate customers, like watu tu walikuwa na ngoja maziwa.
Mm.
Kumaanisha nimeka, so nimechukua maziwa 900 nika make profit ya maybe another 900.
Mm.
Hii 900 naenda kuchukua nayo hiyo maziwa tena.
Mm.
Hii 900 hapa ndani hii profit yangu, half of it, most of people don't do that.
Mm.
Yenyewe watu kuna watu hata wanakipigi maybe 10% of the profit.
Mm.
But unajua ile 900 nilikuwa nisha make, ile sasa ni ya kwenda kwa maziwa mengine. But sasa hii 900 yangu ya profit, unaona, nimechukua 10% of it, which is 90, nikapatia Usiforce bro.
Mm. Umepatia God.
Acheni kuforce hii maneno buda.
Umepeana kwa street.
Nimepeana kwa street, nimepeana basi nikaenda kwa orphanage fulani ama kwa msee fulani alikuwa whatever nikamsaidia.
Mm.
And then another 20% nikachukua nikasave. Alafu hii ndio ingine sasa ni nafaa, unaona, nafaa nifanye my day in, nafaa ninunue chakula nini, like I'll have to, because people spend profits.
Mm.
Ndio maana kuna mtu mwenye anakulaga profit yote hadi anaanza kula ya stock.
Yeah.
Why? Because profit hata haijamsaidia ku manage bills zake. So in my situation napata maybe profit yangu inanisaidia ku manage bills na kila kitu. I'll only save like 20%. And hiyo yote sasa nitakuwa natumia nayo kwenda kusaidia hata tithe bado ni iko tu kwa economy, bado kwenda kusaidia msee nini bado iko kwa economy.
Mm.
Kumaanisha hata nikiamuaga that hii 20% haiguzwi for the next 100 years, imagine it will never affect the economy. Why? Because even if I do this 20% for 100 years, bro, sitakuwa nimetoa do zote kwa economy kwa Kenya yote nika save.
Mm.
Pesa ni nyingi bro, pesa ni mingi, hizo manoti ni mingi. So even if I save 20% of it every single niseme hata every year mimi huchukua 20% of it kila year. Hebu do you imagine watu wangapi wanafanya biashara inafanya?
Mm.
Mm.
So it will never affect. So like chukua bank utoe out of the equation.
Mm.
It will never affect, my money will never be affected hata kama sipeleki kwa bank.
Mm.
As long as nakwaga, as long as unaishi kuna bills.
Mm.
Kuna watu like you always have some bills to meet when you live. Itamaanisha that unatumiaga profit yako. Hata kama kuna kwa tu na hii ni milioni 1 ya stock. Yes.
Ni milioni 1 ya kuendea stock, lakini profits itabidi umetumiaga hii profit kujikimu tu kwa maisha, kudrive, kununua gari, whatever, building nini, and then the saving yako pia itakuwa. But your savings cannot be like, you cannot be having like ati una making profit ya ka 100,000 alafu unatumia 5,000, una save 95,000.
Mm.
It's not making sense because 5,000 can't meet your bills.
Yeah.
So itabidi hiyo 5,000 ndio ina make sense kama maybe half of it, which most people don't do. But kama unaweza save half of your profit, wewe pia ni bazenga manze.
Mm.
Then you're making a very big profit to be able to save hiyo.
Mm.
But we all know that what do we save for? Tunasave ati okay, hii nimesave ili siku moja nikikufa manze iwe tu bado iko tu hapo kwa see, we all save because we want a goal. Kuna kenye tunataka kununua na hii do eventually, ndio maana tunaichanga changa kidogo kidogo, so eventually itarudi
Yeah, which bado
Yeah.
itarudi tu kwa economy.
itarudi bado kwa economy. So I don't understand the fact that people are saying that yo, you know, ekeni hiyo ni propaganda tu ya watu wa bango wanataka tu do, but
Na wao pia wanafanya biashara zao. Eh.
hapo wanafanya biashara yao, but mimi naona ni kama it's ina make sense kama as long as tuna spend tu pesa ina make sense.
Mm.
Sisi wala tunachukua do afu tuna bari sio watu tunaweza kuwa na saving na hiyo saving bro, nataka hata kununua Kenya nzima.
Mm.
We maybe uko na saving ya kununua Kenya nzima, utanunua Kenya nzima na do ita circulate.
Mm. Mm.
There's someone you're going to pay.
Uzuri wa pesa ni ukitumia pia.
Yeah, uzuri wa pesa pia ni ile pesa pia hizi furahi tu imekaa hapo.
Ati niko na ukiamka asubuhi unaangalia niko na 100 Gs.
Alafu hauna breakfast lakini niko na 100 Gs.
Unairudisha.
Lakini 100 Gs.
Eh.
Buda.
Ah, huwezi.
Ume imagine pesa uongea, unapata kamse tu unaweza ona tu even in a group. In a group of five people you can see mwenye ako na do. Unaona huyu anakaa kuna pesa.
But then sasa kuna there are people who are so mean.
Obvious.
Mm.
Kuna people who are so mean that their money can't even speak for them.
Mm.
Kuna there's this guy hapa around Mariwa.
Ako na do.
Ako mado. This guy is having millions of money in his bank account. This guy is having huge investments in sugarcane plantation and the rest. Ako na shop, ako na anaran. But then ukiona slippers anavaa
Mm.
na ukiona nguo anavaa, yani anakaa wale watu wamesota kwa streets.
Mm. Mm.
Imagine, and this guy is having millions of shillings.
Yeah, kuna wenye wana prefer wa live maisha kama hiyo by the way. Wana prefer wacheze chini.
Is it kucheza chini ama is it just meanness?
Hiyo sio kucheza chini. Hiyo ni kujitesa.
Kuna
By the way, I can say
You have millions of money bana
wewe utaona ni kujitesa, but kuna wenye wanaona ni kama it's not
na unaendesha pikipiki ya 1970s bana.
Okay, mimi siwezi ishi hivyo obviously.
mimi
Mimi unajua nikiwa na do mtajua. Bro, mtajua. Mtajua.
Utanuka vizuri venye nanuka sahii.
Sawa boy wadau ni sawa. Sasa huyu mzee tangu huyu akianza kutumia matom Ford manze.
kama hii ni down tu down.
Hii ni down. Hebu niambie akianza kutumia matom Ford. Yaani bro.
Tutakaa wapi?
Ukianza kutumia hey. Ukianza kuendea shopping ya cologne kama kina Diamond bro. Shopping ya cologne wanaenda Dubai tu kushop for colognes.
Daudi. Natulia, umejua pesa pia utulia. Wenye wako na doa waongeagi.
Yeah, I have to go to this meeting. So tunafaa tukati kitu turudi tuiende because it's been like an hour hivi.
Oh my God. Tushaongea 1 hour.
Tumeongea topics mbili tu. 1 hour tayari.
Ni sawa sawa. Hey, see you in a bit.
See you in a bit manze, and wewe usiende mbali because Jaba Podcast is still coming with new, new episodes. Na tutakuwa tunaongelea vitu zingine zenye tulikuwa tunafaa tuongee in the previous episode. You know the whole spirituality thing. Tunafaa tuiongelee, so we'll definitely talk about it. Sahii tulikuwa intro na tukakuwa tu overcurrent na story ya do. Na unajua story ya do manze ni story nyingine na tunaweza ongelea the whole day.
Noma sana.
Do na wasichana tunaweza ongelea the whole day.
Yeah.
Hiyo haziishi, you can talk and talk and talk. So hey, tunarudi with a new episode.
Maybe juu wewe ni
I wrote it like the chorus ilikuwa ati, "Oh yeah, I love her teddy bear. Oh yeah, I love my teddy bear."
Na ujui ni nini.
So what inspired Teddy Bear if you never knew what Teddy Bear is?
I think I just saw some word, maybe a movie or something like, and I thought it's fancy.
Uliona hey, teddy bear inakaa sexy you.
So let me just. Yo, bro, it's a rap, bro. It's a rap, man. It's a rap, man. Na sikuwa najua teddy bear ukweli. Yeah. Unajua ile episode yetu ya kwanza hata tukuintroduce Jaba by the way. Tunafaa tu introduce Jaba.
Aya, introduce Jaba alafu introducer.
Hatu introduce Jaba.
In 3, 2, 1, action.